Zaidi ya familia 30 kutoka mtaa wa Langas, kaunti ya Uasin Gishu, wanahesabu hasara baada ya moto kuteketeza nyumba saba zenye thamani ya mamilioni ya pesa. Wazima moto kutoka kaunti ya Uasin Gishu walikuwa na wakati mgumu kuzima moto ulioshika nyumba zilizojengwa kwa mbao, hali iliyosababisha wakazi kupoteza mali zao zote kwa moto.
Kiini cha moto imesemekana ni stima. Ni stima imesababisha hiyo moto, lakini tumeweza kuidhibiti juu tumeona moto imekuwa kubwa, tumeweza kukata hiyo mambo yote ya stima, ndio moto ikakuwa kidogo, lakini hata tukijaribu yote imekuwa imeenda to an extent that haiwezi zimika.
If you look at the rubbles, you can see people are looking if they can secure even a document that is still remaining. Everything, original documents are into ruins. Nobody can secure a job here because there is nothing you can save. Fire has eaten everything. And I want to thank the county government for coming to rescue. Though they came, this time they really tried to come, but moto na upepo ilikuwa uncontrollable.
Wakazi sasa wanaomba serikali na wahisani kuwasaidia ili kurudisha maisha yao ya kawaida.
Mtoto yangu amebaki bila vitabu, anasoma Wareng, amebaki bila nguo, hana uniform, juu anakuwa na uniform tatu sasa yote imeungua, amebaki na yenye ako naye. Niko na wajukuu nilikuwa nao, hawana hata nguo sasa, yenye wako tu nayo uniform peke yake.
Mi nilikuwa job, nikaitiwa nyumba inaungua. Sasa tunaomba serikali na watu wenye wanaweza tusaidia watusaidie. Hakuna chenye imebaki, hatuna mahali pa kulala. Mtoto ako tu hivyo na uniform kwa mwili.
Tungeomba kila mmoja wa yote, wahisani wote watushike mkono, ni kwa sababu tumeathirika kwa kila kitu. Vile mnavyoona, sio furaha kwetu jambo hili kutendeka, lakini baadhi ya yale yanaweza tokea kwako ama kwa mwingine. Kwa hivyo naomba sana wahisani wa kila aina waweze kutushika mkono ili tuweze kurudisha hali yetu ya kawaida.
Hata hivyo, mbunge wa Kapsaret Bwana Oscar Sudi amesaidia kuwapa hela wakazi kujikwamua kwa leo, huku wakijitafutia maeneo mengine ya kuishi.
Tumeathiriwa hapa manyumba karibu 8, na mheshimiwa mwenyewe amenituma kaniambia each family nitasort, mwende mtafute manyumba, mtafute makao penye mtakaa leo, maybe kwa maisha yenu, alafu mnunue hizo vitu zingine baadaye.